Sana management ya MSD Mbeya kwa kazi nzuri na kazi kubwa ambayo wanaifanya. Lakini ziara yangu hii hata yeye sikumwambia kwamba nafika hapa, kwa sababu nilikuwa najaribisha kuangalia malalamiko yanayotoka kwa watu kuhusu moja, ukosekanaji wa madawa katika vituo vyetu vya afya, katika centers za vituo hivi vidogo vidogo, lakini pia kwenye mahospitali yetu. Lakini zaidi pia wenzetu wa TACAIDS wanajitahidi sana pia katika kuendelea na mchakato wa kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi, na tumekushaona mkoa wetu wa Mbeya upo kwenye asilimia 9.3 kwa maana maambukizi, lakini ile nukta tatu ile ndio maambukizi mapya, na tunadhamiria kwamba angalau ikifika mwaka 2020 basi angalau watu waweze kujitambua kwa asilimia 93. Wale ambao wajijui wajijue, ambao watumii dawa watumie, lakini pia wale wanaotumia basi tufanikiwe kufubaza kabisa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo jambo ambalo nimelifanya hapo MSD, kwanza ni kuja kuchukua data ya stock kwamba je, wana dawa kiasi gani, lakini tumekwisha ona kwamba wana dawa nyingi sana ambazo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Magufuli imeendelea kuboresha sana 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 upatikanaji wa madawa. Tumekushaona kwamba meneja amesema tumehama kutoka kwenye bilioni 27 kwenye bajeti ya awali kabla kabisa ya serikali hii. Sasa tuko kwenye almost zaidi ya bilioni 260 ambazo hizo ni za dawa tu. Lakini good enough ni kwamba dawa hizi zinaagizwa moja kwa moja kutoka kwa wale maproducer ambao ndio kwenye manufacturing kabisa, ambako wenzetu hao ndio wanatengeneza hizi dawa. Kwa hiyo maana yake ni kitu gani? Implication yake ni kwamba mtu ukinunua dawa kwenye maduka ya MSD na ukinunua dawa kwenye maduka ya watu binafsi, automatically lazima bei itadifa, kwa sababu sisi kama serikali tuna purchase moja kwa moja kule, tunaagiza moja kwa moja kwenye uzalishaji, lakini wenzetu wengine inawezekana wakawa hawaagizi kwa muundo huo. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza ni kwamba watu wafike kwenye maduka ya MSD waweze kupata dawa. Tumeambiwa description ukitoka nayo nje, kwa mfano ina 150,000, unaweza ukaja ukakuta wao wakiingiza kwenye mifumo yao hapa MSD kwenye duka ambalo tumetoka nalo sasa hivi ukapata 30,000 mpaka 20,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado watu hawajatumia vizuri maduka ya MSD ambayo tayari kuna mkono wa kodi za wananchi kupitia mnidhamu mkuu wa nchi yetu ambaye ni Dr. Magufuli. Lakini vile vile tunahamasisha watu kama alivyosema meneja waweze pia kujiunga kwenye hii mifuko ya kijamii hii kwenye mambo ya afya. Kuna CHF iliyoboreshwa ambayo sasa ni 30,000, unahudumiwa wewe pamoja na watu wengine karibu ujumla watu 6 ambayo mnahudumiwa nyie kwa mwaka mzima. Lakini vile vile kuna NHIF ambayo kwa mtoto inaweza kupatikana kuanzia shilingi 50,400, lakini vile vile sasa wamekwisha anza kwenye pilot study na wamekwisha anzia Dar es Salaam kwa shilingi 192,000 kwa mwaka kwa mtu mmoja. Lakini wamehama ambayo ilikuwa kwa almost milioni 1 na karibu na nusu. Sasa tunahamasisha na tunatoa wito kwamba watu wajiunge either kwenye CHF ambao utatibiwa kutoka kwenye kituo kidogo mpaka mwisho wa hospitali ya mkoa, lakini vile vile utajiunga kwenye NHIF ambao utatibiwa kutoka kwenye grassroots level mpaka hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo watu wajitokeze sana, kwa sababu serikali imekwishaboresha kwa kiasi kikubwa sana upatikanaji huu wa dawa. Sasa kuna baadhi ya watu wachache ambao ndio maana pia nimekuja na mguu wangu leo kwamba kuja kuangalia wanaosema hakuna madawa, hakuna vitu gani. Nimekushaona kwamba hizo ni siasa, ni propaganda, na wanaopiga siasa hizo ni watu ambao wameelemewa na inawezekana walishawahi kuugua magonjwa makubwa zamani. Kwa hiyo mimi ni wasihi kwamba waje kwa meneja wapate data hapa, ofisi hii ipo wazi, ina masharti yake, wapate data na waone dawa zilizopo, afu wakatoe hii elimu kwa watu wengine kwamba serikali imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuwa na dawa, lakini zaidi dawa hizi zinapelekwa kwenye vituo husika kwa wakati mara tu baada ya kuletewa maombi ya kuhitajika kwa dawa hizo.
Mimi naitwa Benjamin Ubila, meneja wa kanda ya Mbeya, ambayo kanda yetu inahudumia mikoa mitatu, mkoa wa Mbeya, Songwe na Rukwa. Tunahudumia vituo vipatavyo 800 kwa kanda yetu, na upatikanaji wa dawa kwenye kanda yetu au kwa MSD kwa ujumla tuko kwenye asilimia 85-90. Kwa hiyo mtu ambaye anasema kwamba dawa hazipatikani kwenye vituo vya kutolea huduma anakuwa tu labda hajafika kwenye kituo chenyewe cha kutolea huduma.
Dawa zinapatikana na kwa bei ya nafuu kabisa, baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tununue kwa wazalishaji, sio kwa middleman. Kwa hiyo bei ya dawa imepungua. Kwa hiyo wananchi, mimi nawahamasisha tuende kwenye vituo vya kutolea huduma, watapata dawa za kutosha kabisa, na nawashauri kabisa wajiunge na CHF na bima ya afya ili waweze kupata huduma na huduma ya afya ambayo iko imeboreshwa kabisa katika awamu hii ya tano. Huo ni upotoshaji kwa sababu sisi kwenye kanda yetu kondomu tunazo za kutosha kama ulivyoziona, na tunazisambaza kwa wakati kwenye vituo vyote vya kutolea huduma. Tuna magari ya usambazaji ambayo tunapeleka kwa wakati, na wakipata dharura au emergency wanaweza kufuata tu labda ofisi ya DMO. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwenye vituo vya kutolea huduma kondomu tunazo za kutosha kabisa.